Bana, karibu sana mtazamaji wa Bio Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unaitazama chaneli hii, ni kukumbushe tu kusubscribe, itakuwa ni jambo ambalo linapendeza zaidi, alafu tuendelee kuhabarishana. Mimi ni Official Rose D, kama kawa kama kawaida, sehemu pekee ambayo tunakutana ni hapa kunako chaneli hii ya Bio Media. Moja kati ya story ambayo iko hoti sana kunako mitandao ya kijamii, mwanadada Mange Kimambi ameitoboa siri chanzo cha ndoa ya Zaylissa na Haji Manara kuvunjika. Anakwambia mtu mzima hovyo umemtongoza hadi mdogo wangu. Oya, yeah. Ni moja kati ya story ambayo inatembea sana kwa sasa mitandaoni, ambayo inahusu ndoa ya mrembo Zaylissa na Haji Manara kuvunjika. Unaambiwa Zaylissa anataka talaka zake zote tatu, kamchoka Haji Manara, hamtaki tena. Na hii ni baada ya kuandika ujumbe mzito kupitia Insta story ya kwake mrembo Zaylissa, machafu machafu ambayo Haji Manara alikuwa anamfanyia Zaylissa. Kubwa la Haji Manara ni kumtongoza mdogo wake Zaylissa, ambapo mashabiki ambao hawaamini kwa kuhisi labda ni kiki, maana kuna kipindi fulani hivi kulishawahi kuenea pia taarifa kwenye mitandao ya kijamii kama hizi za Haji Manara na Zaylissa kuachana, kwa madai ya kwamba Haji Manara alikuwa anataka kuongeza mke wa pili, lakini Zaylissa alikataa na kutishia kuondoka. Sasa baadaye tukaona Haji Manara kwenye moja ya interview ambayo aliweza kufanyiwa na moja ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania, alikataa na kutishia kuwashtaki wote ambao wamezusha taarifa za yeye kuachana na mke wake Zaylissa. Sasa tukaja tukaona baadaye yaliisha, maana Zaylissa alifuta hata utambulisho kuwa yeye ni mke wa mtu kwenye bio yake ya Instagram. Mambo yalikuwa mengi kiukweli, lakini baadaye yakaisha na mambo yakawa yanaendelea kuwa sawa. So hata ile ambalo linaendelea baada ya kusambaa kwa taarifa kwamba wameachana, mashabiki zao wamehisi kuwa ni uongo. Wako ambao wamesema inawezekana ni kiki kwa sababu wamepotea sana kwenye gemu, kama ambavyo tunajua wasanii wanapenda kutrend. So Zaylissa pamoja na Manara ni kama wamepotea fulani hivi kwenye gemu, hivyo wanatafuta kiki tu ili waweze kurudi tena mjini. Lakini wapo mashabiki wanaosema kwamba hii ni kweli, hili sakata ambalo linaendelea sio kiki inayofanywa, ila ni kweli, maana Zaylissa amesema kuwa Haji Manara alimtongoza mdogo wake. Sasa angewezaje kusema maneno kama hayo kama ingekuwa uongo? Na nukuu kauli ambayo ameandika mrembo Zaylissa kwenye Instagram ya kwake kufuatia hili la kuomba talaka zake tatu kutoka kwa Haji Manara. Zaylissa ameandika hivi, na mnukuu sasa kile ambacho ameandika mwanadada Zaylissa, anakuambia mtu mzima hovyo wewe, mshenzi mkubwa. Anasema imetosha sasa, nimechoka kupretendi. Sasa acha tuvuane nguo kama ulivyozoea. Mtoto wa dada yangu amekuja kukaa likizo kwa mapenzi na muda wake wa kuondoka ulivyofika ulimzuia. Kumbe ulikuwa unamtongoza Shemonio. Ulikuwa na kazi ya kumshikashika maziwa binti mdogo wa anda 18. Sasa raundi hii umecheza pabaya, umezoea kulala na mahouse girl, sasa ukaona uhamie kwa binti yangu. Lo, unamtumia mtoto vya 50,000 vyako akiwa shule ili kumlaghai. Kwa taarifa yako, tuna ushahidi wote na driver wako ni unajua kila kitu, na tumeambiwa na hatutakukalia kimya. Kila nikiomba talaka yangu hutaki kunipa. Jinamizi wewe, unagombana na mimi, unamwambia kijana wako arekodi, kisha unaongea vya uongo, unanitishia kupeleka Komange ili unidhalilishe. Sasa raundi hii sicheki na kima, kama umeshazoea kubadilishana na kudhalilishana, nitakupa unachostahili. Sasa baada ya kuandika hayo, wapo mashabiki mbalimbali ambao wameanza kuamini, lakini Mange amekuwa akikazia sana na kuthibitisha ili kuwa mashabiki waweze kuamini kwamba hii sio kiki tena, bali ni swala la kweli, lakini pia ni jambo la kweli. Amezungumza hivi mwanadada Mange Kimambi, anasema niliwaambia hii ndoa tuipe siku kadhaa, mlikuwa mnanitukana kuniona nafuatilia mahusiano ya watu, kiko wapi? Sasa Zaylissa kuna kitu alikuwa anafuata kwa Haji Manara na tayari ameshakipata. Hawezi kuendelea kuwa na mzee huyu. Kiukweli wanawake wengi kutoka Tanzania wanachofuata kwa hawa wazee ni jina na pesa tu, na tayari ameshavipata Zaylissa kwa Haji. Namuonea huruma sana baba wa watu. Sasa nasubiri mengi tu yataweza kuwekwa wazi. Zaylissa atamwaibisha huyu baba, Hadi atakoma. Alikuwa anajidai mitandaoni, oh, mimi na Zai hatuachani, kiko wapi? Kapoa sasa kama maji ya mtungi. Na Zaylissa hataki mchezo, anataka talaka zake zote tatu, amtaki tena. Na hii sio kiki wala trending, hii ni serious na hakuna ndoa tena. Niaminini mimi dada yenu wa taifa. Chanzo cha ugomvi wao ni Haji Manara, ana tamaa sana sana sana, hawezi kuishi na mwanamke mmoja. Zaylissa hataki kwa sababu pia Zai hapendi ukewenza, lakini pia Haji anagubu sana, lakini pia dharau, masimango na manyanyaso. Zaylissa kachoka vituko vyake na amevumilia, amechoka. Hili ndilo ambalo linaendelea kunako mitandao ya kijamii. Zaylissa pamoja na Haji Manara, ndoa imevunjika. Mange ameweka wazi kwamba alichokuwa amekifuata mrembo Zaylissa ilikuwa ni pesa, lakini pia jina, kitu ambacho tayari ameshakipata na hawezi kuendelea kukaa tena kwa bwana mkubwa Haji Manara. Una lipi la kuzungumza ikiwa mwanadada Mange Kimambi alishawahi kuzungumza kwamba ndoa tuipe muda, tuipe siku kadhaa, na sasa ni kama jambo limetimia. Wewe una lipi la kuzungumza kumwambia Zaylissa, lakini pia Haji Manara, lakini dada wa taifa Mange Kimambi? Hii ni Bio Media Channel, endelea kutufuatilia kwa karibu zaidi kwa ajili ya kupata update mbalimbali ya kile ambacho kinaendelea.